La viwanjani. Moja kwa moja basi tuchukue taarifa kwamba ambapo mchezaji maarufu wa tenis nchini Kevin Cheruiyot almaarufu kama Ziggy amefunguka na kusema kwamba mchezo huo uliyakomboa maisha yake kabisa. Kama anavyotuarifu Jeff Mogire, nusura Cheruiyot atumbukie kwenye biashara ya mihadarati ambayo ingemtuma gerezani.
Kevin Cheruiyot alizaliwa Ganjoni, Mombasa. Familia yake haikuwa na uwezo wa kifedha. Ukata ulizingira ila yake ikakosa mbele wala nyuma. Maisha ya Ganjoni yalikuwa sawia na kupasua makademia kwenye udongo uliolowa.
Ilikuwa wazazi hawana pesa kutupeleka. Ilikuja ikafikia wakati yani hatuwezi hata enda skuli. Sikuweza kuingia darasa la kwanza kwa sababu ya pesa. Wakati hizo bado skuli zilikuwa hazijakuwa bure. So ilikuwa ni ngumu, nikakaa nyumbani sana ni bila kwenda skuli, na pia nilivyoanza skuli nilikuwa si na nafukuzwa kwa sababu ya school fees nini vitu kama hizo.
Kilichomzingira ni makundi ya vijana watumizi na walanguzi sugu wa mihadarati wasio na tumaini la kesho. Katika mazingira yale, nusura Cheruiyot asombwe na wimbi la mihadarati.
Tia mbao hizo akanitengezea nini rackets za mbao, nikaanza kucheza hapo nje, nikaweka tu meza chini, nikaiinua, nikafanya kama neti. Ndugu yake Changaa akapita. Alikuwa wakati hizo ndugu yake Changaa alikuwa ni star wa tennis, Faiz Khan na Juma Changaa walikuwa ni mastar. So akaona nyinyi mnajaribu kucheza mchezo gani, tennis? Nikamwambia eh, tunajaribu kucheza tennis lakini hatuna mahali pa kwenda. Sasa tukaona tutengeze tu hizi, maanake hatujui mahali ya kuanzia.
Whatever sport they have a chance to, even in a small way. Kevin started playing with a wooden racket in his backyard in some small town in Mombasa. And now he plays in Australia. He hits with players at Australian Open. And well, he could do a lot better, but it's that dream and the determination and then taking advantage of the opportunities that you get.
Kufuatia mapenzi ya babuye kwa michezo, alipata fursa ya kuwatazama magwiji ya tenisi kama vile Serena Williams na Rafael Nadal, na hapo akaanza kuvutiwa na mchezo huo wa tenis.
Kwa mtaa street kid ya watoto wakiona hivyo kwa hawa wakubwa zetu ambao wanafanya vizuri wanazidi kupelekwa mbalimbali, mimi pia nataka kuwa kama hao. Sasa inasaidia sana manake naelewa kama mimi vile nimetoka kwa street kid, naelewa sana kwa sababu ilikuwa ni kitu kubwa sana kwangu kufanya kujulikana duniani na kufanya mambo mazuri kwa nchi yangu.
It's a story in sport of its own. The boy works really hard. His background, where he is now, it's one of those things you can say if where somebody comes from determines their future, then he probably shouldn't be where he is. But it's out of his determination, hard work. He dreams.
Baada ya kujiunga na timu ya taifa kuiwakilisha Kenya nchini Misri mwaka 2013, akiabiri ndege yake ya kwanza, maisha yake Cheruiyot yalibadilika kabisa. Mawimbi ya mafanikio yake yamewasha mwanga wa tumaini mjini Mombasa.
Wengi wanasema ni dreams are valid, but dreams are only valid if you're willing to work. So kama unaweza kuweka bidii sana kwa kitu unachotaka, utaweza kusucceed kimaisha na hiyo michezo ambapo career unataka kufanya.
So all these kids should know there will be things on the way that will discourage you. There will be things that will break you sometimes. But you have to believe that your goal is bigger than whatever it is that you encounter daily. If you have to walk for an hour to get to where you can get a chance to play, if you have to wake up extra early to do extra fitness, if you have to sometimes train in hungry. I mean, Kevin's gone through that, and not just him.
Ziggy anavyofahamika na wengi, yungali anaota. Anaota kuwa mchezaji bora barani Afrika. Alianza kwa kutumia raketi ya mbao pamoja na meza kucheza mchezo na upendo wa tenisi, lakini leo Kevin Cheruiyot anatumia raketi ya kimataifa kama hii pamoja na uwanja wa kimataifa kama huu. Mafanikio ya aina yake.
Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Asante sana Jeff Mogire. Naam.